Marekani imeongeza tahadhari za usafiri kwa nchi za Afrika Mashariki kutokana na wasiwasi wa kuenea kwa virusi vya korona. Angalizo hilo jipya linawahusu wageni wanaotarajiwa kusafiri kwenda ukanda huo, ukiwataka kufikiria kwanza kabla ya kwenda Kenya, Tanzania, Rwanda na Uganda. Hili si jambo la kupuuzia ukizingatia namna virusi vya korona vilivyoshika kasi nchini Marekani. Awali nilizungumza na Mohamed Hersi ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la utalii nchini Kenya. Awali nimemuuliza Mohamed Hersi juu ya hatua hii inamaanisha nini kwa Kenya na ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Cha kwanza kwamba serikali ya Amerika hapo wanatangaza hizi advisories, sisi na Tanzania sote tulikuwa tumewekwa pamoja katika ilani ya nne ambayo ni no travel, lakini wameweza kutupandisha kutoka katika stage ya tatu ambayo wanasema ya kwamba reconsider travel, yani ufikirie zaidi kabla hujapanga safari ya kuja hapa Kenya ama Tanzania.
Sasa Mohamed, ukitizama Marekani ndio korona imeenea zaidi, mbona sasa wao wamechukua hii hatua dhidi ya Afrika Mashariki ambako ugonjwa huu haujaenea sana?
Hoja kilichoko ni kwamba Amerika na hizi nchi za Ulaya wao wanaonelea kwamba hali yao ya afya ama hospitali na system zao ni bora kushinda zetu za hapa Afrika. Kwa hivyo hawana ile uaminifu ama hawana ile imani kwamba sisi tunaweza tukapambana na hiyo ugonjwa lao ikiwa itafika sehemu ama itafikia sehemu mbaya.
Mohamed, hilo linaweza kuteteresha kwa kiasi gani uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa hayo na Marekani?
Sidhani kama italeta shida kwa sababu sote kama Kenya, Tanzania, Uganda, sote tumekuwa katika hiyo kategori ya nne kwa siku nyingi sana.
Kibiashara, hilo litaiacha vipi Kenya ambayo inategemea zaidi, uchumi wake unategemea zaidi masuala ya utalii na usafiri?
Unajua saa hizi ukiangalia kwamba Wamarekani watakuja vipi Kenya ama watakuja East Africa vipi? Europa yenyewe haiwataki Wamarekani, kwa hivyo inamaanisha kwamba kuja Kenya itakuwa ni rahisi mno, na mtu kupata bima pia itakuwa ni urahisi. Na ikiwa watu wanaweza kutua Nairobi, inamaanisha kwamba watafika kwa urahisi Tanzania pia.
Huyo ni Mohamed Hersi ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la utalii nchini Kenya akihitimisha mazungumzo nami.